Baadhi ya wakulima hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara wanalima ekari 1000 na kupata gunia 200, jambo ambalo ni hasara na kuelezwa kuwa wangekuwa na elimu sahihi wangefuga na kulima kwa tija na kunufaika na shughuli hizo, hali inayofanya maeneo mengi ya Kiteto kuwa na changamoto kubwa kufanya shughuli hizo bila tija. Kilimo hiki kinaelezwa kinachangia hata migogoro ya ardhi isiyo na ulazima, hali inayofanya wananchi kushindwa kufikia malengo yao kutokana na changamoto hizo.
Mtu analima ekari 1000 anapata gunia 200, 300. Unataka kuniambia hapo mkulima kuna kitu anachokifaidi? Ni bado ni hasara kwa mkulima. Sasa tunaiomba serikali ifanye mchakato wa kuwapatia elimu ya matumizi sahihi ya kilimo ili waweze kupata kile ambacho wanakifanya au wafaidike kwa ajili ya kilimo kama wakulima.
Kijiji cha Engusero Sidan kimetajwa kuwa na changamoto ya ardhi ambayo baadhi ya wananchi wanakimbilia vijiji vya jirani kwa kushindwa kutumia ardhi yao na kujiingiza kwenye migogoro.
Engusosidani ni kijiji lakini chenye eneo kubwa, lakini wameshindwa kutumia na mpaka sasa wanakwenda kwenye vijiji vingine kwenda kutafuta ukorofi. Eneo la Mutangosi ni kubwa lenye hekta 7,000. Hekta 7,000 ninavyopima kwenye wafugaji wa Enguserosidani wanaenea kuchunga masika mpaka kiangazi, lakini sasa wameshindwa kuyatumia maeneo haya.
Na hii ndio inayosababisha migogoro, kwa sababu unapokuwa na mifugo mingi unashindwa kupata mahali pa malisho na kupelekea kwamba inabidi utafute maeneo mbadala. Sasa unajikuta kwamba wale wanaofuga ni watoto wadogo, wanaingiza katika mashamba ya watu, inakuwa kuna kesi ambazo zinawagharimu kiasi kikubwa sana cha fedha zinazopelekea kwamba wanaweza kujikuta baadaye watakuwa ni maskini wa kutupwa kabisa.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, anasema ili migogoro ya wakulima na wafugaji iweze kwisha, elimu inayotolewa na wadau wa maendeleo kuhusu ardhi ihusishe makundi yote.
Tukitaka kuitatua migogoro hii iliyoko Kiteto hii ya wakulima na wafugaji, ukipata mradi ambao ni wa wafugaji, kwanza jua kiini cha mgogoro wa mkulima na mfugaji ni nini? Kiini actually cha mgogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo ya kilimo. Sasa unapopata programu ambayo inagusa wafugaji, sasa ili huyu mfugaji ili eneo lake awe nalo vizuri, usimwache mkulima nje. Kwa nini? Ukimwacha mkulima nje atatamani lile eneo la mfugaji. Sasa ili asitamani eneo la mfugaji, huyu mkulima mfundishe kilimo bora.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.